Kwenye jiji la Mwanza. Nataka niwaambie kwamba hii miradi tunaifahamu na tumetenga kiasi cha shilingi bilioni 39 karibu 40, kwa sababu ni 39.7 bilioni 39 milioni 700 kwa ajili ya ujenzi wa stendi pamoja na soko kubwa hapa Mwanza. Lakini najua changamoto nyingine ni barabara inayotoka Buhongwa kupita Kishiri kwenda Igoma. Hiyo barabara ilikuwa ni ahadi ya Mheshimiwa marehemu Dr. John Pombe Magufuli, na mimi ndiyo mrithi na waahidi itajengwa. Lakini maji ni changamoto nyingine ndani ya eneo hili. Lakini waambie kwamba tuna mradi mkubwa wa maji wenye mabilioni ya euro. Ule mradi wa Butimba utaleta maji mpaka huku maeneo yote yataenea maji. Mwanza oye! Serikali ya CCM oye! Changamoto nyingine, najua kuna upungufu wa umeme katika maeneo ya pembezoni, maeneo ya Lwanima, Kishiri, Igoma na Luchelele, kote huko hamna umeme wa kutosha. Tuna mradi tunaita mradi wa ujazilizi ambao utapita kumalizia vijiji ambavyo viko karibu na miji. Lakini jengine ni kwamba kama mlivyosikia kwenye bajeti, tumepunguza gharama za kuunga umeme kutoka ngapi mlikuwa mnalipa 300,000, sasa hivi ni 27,000 tu. Lengo ni kwamba wananchi wote waunge umeme. Umeme utumike kwa mambo ya kiuchumi. Anayenyoa, anayefanya welding, kuchoma vyuma, atakayetengeneza screen za kuuza, umeme utumike kwa mambo ya kiuchumi ili tustawishe maisha yetu. Lakini pia jengine, najua kuna tatizo la fidia kwenye maeneo ambayo halmashauri ilichukua. Fidia zile zilikuwa karibu bilioni 9, karibu bilioni 10, kwa sababu ni bilioni 9.7. Lakini tayari halmashauri imeshalipa bilioni 4. Zilizobaki tunazitenga kuja kumaliza kulipa fidia.
Tufungue na wodi ya wanaume Butimba, mama, tunakuomba wodi ya wanaume Butimba tufungue mama yetu.
Wodi ya wanaume haipo au ipo? Iko hali mbaya. Nije niifungue. Mkuyuni oye! Sasa ngoja niwaambie, nikitoka mimi makamu wa rais anakuja, atakuja kufungua hiyo wodi na miradi mingine ambayo mimi sijaigusa, makamu wa rais atakuja kuifungua. Ndugu zangu, nadhani kwa asubuhi hii yatoshe hayo, si ndio? Si tumeonana, tumeshasalimiana. Mwanza oye! Mkuyuni oye! Butimba oye! La mwisho ndugu zangu, la mwisho tumesema kazi iendelee, kila mmoja alipo, wanawake kwa wanaume, twendeni tukafanye kazi. Anayechimba achimbe vizuri, anayeuza mitumba auze vizuri, kwa kufuata sheria na kwa kufuata maeneo mtakayopangwa. Sawa ndugu zangu, ili wote, kila mmoja tufanye kazi, tujenge taifa, uchumi wetu uende mbele. Naambiwa watoto wanakaa chini. Hiyo ni kazi ya halmashauri ndugu zangu. Tutawakamata halmashauri tuhakikishe
Mama pole sana, Mungu
tutakamata.
Halmashauri na sisi serikali kuu tuhakikishe madawati yanapatikana. Butimba oye! Haya, sasa mgeni nimefika, nimeanza, nimeongea, wenyeji hawajaongea. Ngoja nimpatie mbunge wenu naye aongee.
Nyamagana oye! Hem, tunyoshe wote mkono tuonyeshe furaha na upendo kwa mama kutusalimia leo. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kusimama hapa kata ya Butimba pamoja na Mkuyuni kwa ajili ya kuwasalimia wananchi wako. Sisi tunakupenda na tunakuahidi ushirikiano wakati wote ambao utakuwepo, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwa uchache kama ulivyoongea, kwanza tunakushukuru sana kupitia wizara yako ya TAMISEMI, kupitia waziri wako Ummy, tayari tumepokea shilingi milioni 500 kwa ajili ya kuboresha hospitali yetu ya wilaya ambayo ilikuwa haikizi mahitaji sawa sawa. Lakini Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, barabara ya Buhongwa uliyoitaja hapa kutoka Mkuyuni kwenda Kanyelele, Tambukareli kwenda mpaka Mahina, kuna barabara nyingine ya kilomita 11 na iko kwenye mpango wa TACTIC. Mheshimiwa Rais, umeleta mpango wa TACTIC kwenye bajeti yako, tunaamini na sisi tutaipitisha kwa kishindo ili barabara hii ije ijengwe. Tunaomba ruhusa yako Mheshimiwa Rais, hilo liweze kufanyika. Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya muda, najua hapa niko na madiwani wangu wawili wa Butimba na Mkuyuni, ikikupendeza, kwa sababu ndio waliotusaidia na wananchi hawa, basi na wao wakusalimie na uwasikie. Zaidi ya yote, mama yetu, hapa Butimba tunao mradi wa maji kama ulivyosema wa bilioni 70, na imani yetu ukamilike mwakani mwezi wa 4, wananchi wa Nyamagana wapate maji. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, na Mungu aendelee kukutunza. Asante sana.
Amina, amina. Lakini kabla madiwani, Waziri Ummy yuko hapa nanyi. Ningependa wasalimie, lakini aje apande huku juu. Huyu ndio waziri wenu wa TAMISEMI.
Kwenye afya, tuna mama ofisi ya waziri mkuu, tuna mama pia kwenye elimu, na mambo kote yanakwenda safi kabisa. Hiyo ndio kazi ya kina mama, na tutaendelea kuongeza wamama katika sehemu tofauti tofauti ili mambo yaende vizuri. Ndugu zangu, Mungu awabariki. Naomba sasa mturuhusu tuendelee na msafara. Leo siku ni ndefu, mambo ni mengi, vituo vya kusimama ni vingi. Na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, sisi tunaendelea na kazi ndugu zangu. Nataka nichangie ofisi ya CCM. Oh. Nataka milioni 5. Nilichangia lakini hamjamaliza. Kwa nini sasa hamjamaliza na mimi nimechanga? Ah, bwana nye. Mmeingiza wanachama wangapi wapya?
Kwa mwaka huu, mwaka jana tumeingiza karibia watu kama wanachama 4,300.
Kweli? Ah, basi mna milioni 5 nyingine. CCM oye! Haya, 5 nyingine kutoka kwa mama. Haya, asante sana. Haya, asanteni sana.
Naam, ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akizungumza na wananchi wa kata ya Butimba, jimbo la Nyamagana, lakini pia ni wilaya ya Nyamagana pale mkoani Mwanza, katika mwendelezo wa ziara yake ya siku 3 kwenye mkoa wa Mwanza, ikiwa leo ni siku ya pili, na hapo yupo njiani akielekea kule maeneo ya Kigongo Busisi kukagua mradi wa ujenzi wa daraja la JPM, lakini pia baadaye atazindua mradi mkubwa wa maji wilayani Misungwi mkoani Mwanza, kabla pia kuweka jiwe la msingi kwenye ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Na kila kitakachotokea basi kwenye ziara yake hiyo tutakuwa tunakujulisha, lakini hivi sasa tunaelekea makao makuu ya nchi Dodoma kufuatilia matangazo ya Bunge, lakini kila rais atapokuwa na jambo la kukujulisha mtazamaji kwenye ziara yake hiyo tutarejea kwake, lakini wakati huu tuendelee kufuatilia matangazo ya Bunge kutoka Dodoma.